Na hiyo mafuta inapitia Kenya ikienda Uganda. Jameni, unaweza kutueleza vipi ati bei ya mafuta hapa Kenya, mahali ni karibu na mahali mafuta inatoka, iko bei juu kuliko Uganda, na Uganda inachukua mafuta kutoka hapa kwetu? That is the explanation that Kenyans want to know. The corruption cartel at the Ministry of Petroleum should explain to Kenyans why dealers have increased their profits from 9 shillings to 12 shillings. Why the ministry is protecting the whole market and have operates now like a cartel that is hurting the ordinary people of Kenya to the extent that fuel products in Kenya are more expensive than fuel products in Uganda, and yet the same fuel products come from the same destination, pass through Kenya before you go to Tanzania, or even you go to Uganda. The people at the Ministry of Petroleum have questions to answer, and the corruption cartel in the Ministry of Energy must be broken for the prices of fuel products to come down. We must say it unequivocally that there is no other reason. It is not even about the taxes. It is about the corruption in the Ministry of Petroleum that is aiding a few companies to make super profits while the ordinary citizen in Kenya is suffering high prices. The cartel at the Ministry of Petroleum Products must be dismantled for fuel products, their prices to come down. And we expect it to happen yesterday. We do not expect it to continue because there is no reason why fuel products in Kenya are higher in terms of price than in our neighboring countries, yet the fuel products pass through Kenya to those other countries. So watu wasiendelee kutupigisha story ati imekosekana mtu ya kujibu. Inakosekana mtu ya kujibu namna gani? Na tuko na a whole state department that is responsible for matters to do with petroleum in Kenya. So we want first, the market must be liberalized. We cannot continue to have a market that is protected for the benefit of a few people making super profits and millions of Kenyans suffering at the hands of a few companies that are making super profits and are being protected by a cartel at the Department of Petroleum in the Ministry of Petroleum and Mining. We must dismantle that cartel. Ama namna, tuko katika hali ngumu katika taifa letu la Kenya. Bei ya mafuta ndio hiyo imefika 135. Mimi nataka niwaulize wale walipatiwa majukumu na rais, sub committee ya cabinet ya serikali yetu, waketi chini kwa njia ya dharura, watoe advice, ndio tujue tunaenda vipi, ndio tupunguze haya mambo ambayo yanazidi kuwagandamiza Wakenya. Kamati pia ya bunge ya mambo ya energy waketi chini pamoja na waziri, watueleze na waeleze Kenya na watoe advice kwa serikali ili tuchukue hatua ambazo itasaidia Wakenya kupunguza hali hii ya kuongezeka kwa mafuta ya petroli ambayo itaongeza yale mambo mengine mengi na kuleta hali ya maisha kupanda gharama katika taifa letu la Kenya. And everybody, there are people who have been